Showbiz ni vitu ambavyo hatuwezi kuviepuka kwenye muziki, kwenye entertainment kwa ujumla, lakini kama zitakuwa in positive way zinakuwa ni nzuri zaidi. Tukizitumia katika negative way zinakuwa mbaya. Wa Nigeria wametufundisha kitu kingine, Sarafina, Wizkid pamoja na Davido.
Kupitia okay, I like that.
Wawili hawa bana walikuwa wanaonekana kutokuwa sawa.
Afu miss
Ope, sema.
niseme mi sija
Haujapenda?
nimesema mi sija.
Haujafanyaje?
Ah, bana, muziki unataka matashtiti.
Sasa matashtiti si mwisho siku tutengeneze fedha. Kaka zako wameshindwa, ili dada zako wameshindwa Tanzania.
Ah, sasa ndio, yani unataka uniambie leo Diamond na Alikiba, sasa shughuli itakuwepo wakipatana Diamond na Alikiba?
Kwani siwepo?
We need competition kwa sababu tunachokitaka ndio sasa.
Kwani competition ni kwenye kazi? Mbona Davido na Wizkid wao kwa upande wao walikuwa wanashindana kwenye kazi, wanavutana, lakini mwisho siku leo hii Wizkid anatoka mbele anasema kwamba nikimaliza tour yangu ya Made in Lagos nini?
No, no, no. More love less ego.
More Love Less Ego, itafanya tour yangu na Davido.
Yeah, no, amesema zitunzeni hizo pesa zenu.
Jitunzeni fedha.
Kwa sababu it's going to be fine, man.
Nimependa ni Davido amekaa kimya kwa muda mrefu sana na nini. Pengine hapa katikati ataachia nyimbo kuelekea kwenye hiyo tour.
Nafikiri
Watafunikana sana.
hata asipoachia it's going to be rich bro, kwa sababu Davido ana hits nyingi, lakini pia ana makolabo mengi. Sikumbuki kama Davido na Wizkid washakutana kwenye ngoma moja.
Yeah, walikutana bana. Walikuwa washikaji sana Wizkid na Davido.
Ngoma gani? Ngoma gani? Davido na Wizkid? Sikumbuki, sidhani kama, labda wana wa kawaida, lakini kwenye ngoma.
Yes, ila walikuwa wana. Walikuwa wana kipindi ambacho Davido amerudi Nigeria kutafuta ule mpenyo mzuri akitokea Marekani na kwenye masomo yake na vitu vingine. Alikuwa na ball sana na Wizkid. Unajua Wizkid ni mtu fulani ambaye pale London anaheshimika sana. Umeelewa?
Okay.
Eti London au Nigeria anaheshimika sana.
Nigeria.
Umeelewa? Na ukiwa naye karibu basi watu wanakuamini pia na wewe. Ni kama Burna Boy tu pia. Alikuwa karibu sana na Wizkid baada ya kutaka kukata tamaa na muziki wake. Na ule ukaribu wake kwa mtengeneza tu kumwamini kwamba yo man, unajua Burna Boy Uingereza nini sana, maisha yake mengi huko. Kwa hiyo ili uaminike pale Lagos, yeye ni mtoto wa mtaani unajua, from zero kabisa. Ni kama vile msanii we karibu na Diamond Platnumz, automatically watu watakuamini, watu ambao walikuwa pengine hawakufahamu.
Lakini trust me Ricky, ili muziki uwe yani mi nakwambia sijui labda kama wametengeneza mtu mwingine wa kucompete nao, lakini competition ya Davido na Wizkid ilikuwa ni nzuri sana. Let's argue on that.
Sawa, wataendelea kucompete kwenye data.
Yani not data, yani sisi tuna mi nataka tu mbwai mbwai bro.
Yaani wao kupiga tua, wewe unachotaka nini? Unataka watu wagombane?
Mbwai mbwai, this is music industry.
Na ndio maana huna mpenzi, kwa sababu unapenda sana vita.
Ah, mi napenda vita mwenzio. Gizbert, mi napenda vita eti.
Unapenda sana vita.
Sijui niloongea naye. Sema nataka nikwambie kitu. Uliona pale tunavyopiga story na Shabani? Si alisema yuko sawa tu na Mandonga. Lakini tukija hivi kwenye kipaza mbwai mbwai. Yaani we nani? We mbona kama dili zote zinakuja kwako? Yaani we nani?
Okay.
Sasa mimi nakuja na promoter mwingine.
Naweza nikasema Diamond, Alikiba, Harmonize, Rayvanny na A-list artists kina Nandy, kina Zuchu, kina nani, wote hawa wanatakiwa kujifunza kitu hapa.
Ah, wasipatane. Wajifunze nini bro?
Ngoja nikwambie. Just imagine leo hii inatangazwa tour ya Zuchu na Nandy kwenye jukwaa moja. Kama unakumbuka vizuri, sikumbuki mwaka ambao ilikuwa ni nani zaidi sijui, mkali nani sijui, ilikuwa ni show ya Alikiba versus Diamond Platnumz. Alikiba mpaka hakupita getini, mnakumbuka?
Ni sawa, yani acha iwe hivyo. Yani mimi napenda vitu hivyo.
Umeelewa? Hakupita getini, lakini ile show ilijaza. Ndo leo hii nikwambie mfano.
Nataka nikwambie kitu.
Alikiba na Diamond wakakaa mezani wakasema hivi, mwisho wa mwaka huu tunafanya show, labda wakajipa muda wa promo, tunafanya show ya pamoja mimi na Diamond, uwanja wa Taifa.
Yes, it's okay.
Niamini mimi, for the
It's okay.
first time tutaona ule uwanja unajazwa na muziki, kwa sababu wengine wanashindwa kujaza by the way.
It's okay. Ndio nasemaje Ricky? Na kama utakumbuka vizuri, Mi point yako naielewa, lakini mimi kiukweli sipendi muziki wa kupatana eti leo mko kwa Harmonize mnapiga. Nataka yani Harmonize awashe moto, huku moto unawaka, huku moto. Yani sio kwamba wana
Sasa hiyo ushindani huwa ukatazwi, lakini uwepo kwenye digital tu.
si ndio nachokwambia.
Kwani mkifanya show ya pamoja kuna kitu chochote ambacho kinaweza
Wasianze kujidai eti ndo washikaji, mara tunamuona Wizkid kaenda kwa Davido kakaa tena siku mi hivyo sitaki bana.
No. Inawezekana wasio washikaji kabisa, lakini ngoja nikwambie, inawezekana watu wasio washikaji lakini wako kwenye biashara mkakutana mkafanya pamoja.
Mi sitaki hiyo Ricky. Ngoja nikwambie kitu.
Hivi niambie leo ukaambia kuna show kati ya Diamond na Harmonize. Hivi unafikiri kwa namna ambavyo yametokea drama zote hizi, show ya Diamond na Harmonize inakuwaje?
Sasa yule si babake. Niambie Alikiba na Diamond.
Okay, Alikiba na Diamond.
Itakuwa kubwa sana. Ndio maana watu Marekani kwa mfano wanafanyaga, let's say wao wanafanyaga vitu tofauti tofauti. Ni kama kipindi kile ilikuwa Soulja Boy pamoja
Oh.
na Chris Brown.
Uh-huh.
Waligombana gombana, walirushiana rushiana maneno, afu baadaye wakapanga wanaingia ulingoni. Soulja Boy kama nakumbuka vizuri, trainer wake alikuwa Tyson, Mike Tyson. Alafu Chris Brown, kama sio Chris Brown ambaye alikuwa na Mike Tyson, mwenzie alikuwa na sijui John Cena, nimesahau, sikumbuki vizuri. Though ile kitu haikufanyika, lakini walifanya vile kwa ajili ya kudonate kwa watu, nafikiri walikuwa na matatizo, sikumbuki ilikuwa ni wamepitiwa na kimbunga au sijui ilikuwaje, ila ilikuwa kwa ajili ya kusaidia watu, na unaona kabisa mwitikio wa watu ni mkubwa. Kwa hiyo nini?
Wali nao walifanikiwa kufanikiwa? Walifanikiwa kufanikiwa?
Najaribu nisikilize kwanza, najaribu kukwambia hata Diamond na Alikiba kama ikitokea, let's say wanasema tunawasaidia vijana waraibu wa madawa ya kulevya, tunafanya show kwa ajili ya kukusanya hawa vijana, tunawapeleka rehab.
Tupate hela tuwapeke ria.
Yeah. Inafanyika show bro, inawezekana, yani niamini mimi, ila sio hizi za kusema tunaandaa tour yetu ya pamoja, sijui mje mpatane tena baadaye eti msiwe na competition kama hii inayoendelea. Bro, mimi hizo sizitaki, yani hizo za kupatana kapatane na mamako mdogo nyumbani, rudi huku tuendelee, yani yule akitoa sisi tunatoa. Hiyo hii inachangamsha game bro.
Mbona wapopo wameweza?
Wapopo wameweza wewe hizo drama za wapopo wewe uwezi. Alafu kwanza nafikiri Wizkid moyo wake ulibadilika sana kilichotokea kwa Davido.
Msiba eh?
Kama unakumbuka Wizkid ilikuwa inatakiwa aachie album yake, nimesahau tarehe, lakini ndo ile ikamkuta hiyo issue Davido.
Ilikuwa ni siku mbili kabla kitu kama sikosei.
Akaipostpone album, nilisema yo, huyu bro ana moyo yani. Yani ilinigusa kwa sababu hiyo ndo ilinipa tafsiri kwamba hata tukiwa tofauti hivi lakini mimi bado ni binadamu. Kuna ile ulioiongea mchana ile kwamba anatumia sijui utashi wake, tusiende huko sasa. Yani kwamba anatumia sasa ubinadamu wake, you understand? So hata kama tunakosana mimi na wewe kwa sababu ni wanamuziki na nini, lakini end of the day wewe umefiwa. Yo, I feel your pain bro.
Okay.
Na postpone, kwa nini mimi nisherekee? Yani nasherekea nini?
Okay.
Sina cha kusherekea.
Okay.
Ndakupa mfano, Ghana pale kuna msanii anaitwa Shatta Wale. Alafu kuna msanii anaitwa Stone Boy. Sijui Stone Boy.
Okay.
Stone Boy, sijui Stone Boy. Stone Boy.
Stone Boy.
Wana ugomvi sana wale washikaji. Kama wamepatana wamepatana sasa hivi, ila nakumbuka mara ya mwisho wakati nafuatilia fuatilia walikuwa na ugomvi sana.
Ulipoendaga kule.
Hasa nilipoenda kule Accra kule. Nilikuwa na mwanangu nani leo? Huyu nani? Sarkodie. Tulikuwa naye. Sasa ndo akawa ananihadithia. Hiyo nimekupiga kamba. Ila ilikuwa hivyo wana ugomvi. Sasa Shatta Wale na nani huyu tunasema Stone Boy.
So Stone Boy.
Wakipatana yani unaona mbona kama sio hivyo, yani mbona kama si hatutaki hivyo. Yani sisi tunataka mbwai mbwai akiachia Shatta Wale huku Stone Boy. Hivyo hivyo yani ndo game inachangamka. Yani hawa mnavyowazomea huku, ndo maana msanii wenu atoi ngoma sijui nini. Msanii sasa anaona mashabiki wanaanza kumwona, bro unatuaibisha, toa ngoma. Unakumbuka Mange alivyokuwa anampressurize Alikiba?
Yeah.
Kwamba Alikiba, yani unafanya tunacheza ngoma za Diamond kwa sababu wewe utoi ngoma afu sisi tuko upande wako, ona sasa zinatunogea. Though Alikiba ana kiburi.
Wewe umesema wewe, mimi sijui bana. Niambie wewe, kuna kitu ambacho Sarafina amesema Alikiba na kiburi.
Subiri nirekebishe kauli. We Riki. Ungeniacha nimalizie maneno. Huwa hayumbishwi na maneno. Eti mashabiki wamwambie toa ngoma, toa ngoma, unafikia anatoa? Ngo.
Atoe.
Atapokuwa tayari ndo anatoa.
Bana, niambie wewe, kuna kitu ambacho wasanii wa Tanzania wanacha kujifunza hapa kati ya Wizkid na Davido kwa kile ambacho wanaenda kukifanya, wanaenda kufanya tour ya pamoja. By the way, hatujasikia kauli ya Davido kuhusiana na hili, lakini all in all, Wizkid amemtagi mpaka kumtagi kabisa Davido. Leo imekuwa trending story kubwa sana nchini Nigeria kwamba team Wizkid na team Davido kama limewashuka vile. Kumbe sisi tunapigania watu ambao wao wanaelewana.
Kwa sababu nikwambie bifu nyingi za kwenye muziki au kwenye industry ya entertainment zinakuwaga ni za showbiz tu. Watu waingize pesa, ila nyuma ya pazia watu wanapiga story.
So ndo hivyo, kuna kitu cha kujifunza hapa ili mwisho wa siku watengeneze fedha. Sarafina ametolea mfano kwamba ikitokea show ya Diamond na Alikiba, alafu show hiyo ikaenda ikiwa na madhumuni ya kukusanya fedha ya kuchukua vijana kupeleka rehab, naamini kabisa litatoa fedha nyingi sana ambazo zitaenda kutumika kusave vijana wengi ambao wako mtaani wanahitaji kwenda rehab, hawana gharama au kwenda kuchangia service yote ya kijamii. Mimi naitwa Ricky, drop comment yako hapo chini. Nilikuwa na Sarafina Jerry behind the camera, anaitwa Monsul, and this is E-Talk ya Rick Media. Hapa tunazungumza kuhusiana na burudani na ndiyo nyumbani kwa burudani kwenyewe. Bye bye.